Jina mimi ni Dr. Sostenes Karugaba, ni mkuu wa kitengo cha mahusiano viwandani katika Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam. Na leo tuna tukio ambalo tumeliandaa kwa kushirikiana na kampuni ya wenzetu inayoitwa China Communications Construction Company Limited ambao wako hapa Tanzania tangu mwaka 2009 wakiwa wanashiriki katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo, na leo wamekuja hapa kwenye taasisi yetu kwa nia ya kukutana na wanafunzi ambao wanamaliza masomo yao mwaka huu ili waweze kuwaelezea kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo wao wanazifanya, lakini pia na fursa zilizopo katika miradi mbalimbali ambayo wanaifanya kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni hapa wamekuja kukutana na wanafunzi hawa katika ambao wanatoka katika fields tofauti za engineering, science na technology, kuweza kuwaelezea kimsingi ni nini ambacho wanatarajiwa wakiingia katika ulimwengu wa ajira au ulimwengu wa kujiajiri, kitu gani wanatarajia kukutana nacho kule. Ndio maana mmeona wametoa uzoefu wa kazini kwao, lakini pia na aina ya miradi ambayo wanaifanya na aina ya watu ambao wanahitaji, na wamesifia taasisi yetu kwamba inatoa wanafunzi mahiri, wahitimu mahiri ambao wamevutiwa kuja kuweza kushirikiana na sisi leo kuweza pia kuona namna gani wanaweza wakaelezea ili waweze kunufaika na fursa walizonazo katika miradi yao. Kwa upande wetu sisi tuna dhana tunaita teaching factory, yani mafunzo viwandani. Kwanza ni kujenga mazingira mazuri ndani ya taasisi yetu, kwamba wanafunzi wakiondoka hapa wanakuwa wamepata zile sifa zote zinazowawezesha kuweza kufanya kazi kivitendo zaidi kwa umahiri mkubwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanapokuwepo hapa chuoni kwanza wanapitia mafunzo ya kivitendo yaliyo ya kutosha, ikiwemo na kutembelea viwandani na shughuli mbalimbali zinazofanyika huko kwenye maeneo mbalimbali ya kazi, ili waone namna gani shughuli zinafanyika badala ya kuwa na nadharia peke yake. Kwa hiyo tunapopata nafasi kama hizi tuna uhakika wanafunzi wetu wanapokwenda kufanya mafunzo viwandani wanaziba pale pengo ambalo sisi huku tunakuwa hatuwezi kuliziba, kwa maana ya kwamba kwa mfano maabara zetu pamoja na karakana zetu hazina vifaa vikubwa ambavyo watavikuta kule, ni vifaa tu vidogo vya kimaabara, lakini wanapokwenda kwenye viwanda vikubwa wanakutana na mashine kubwa na utaalamu mkubwa ambao unafanyika kule, inawaongezea pale ambako wanakuwa wamepungukiwa. Kwa hiyo maana sisi tunahitaji tushirikiane zaidi na viwanda na wadau mbalimbali katika shughuli mbalimbali za nje zinazofanyika huko katika makazi, ili wanafunzi wetu waweze kupata uzoefu wanapotoka hapa, wanapoenda kutafuta ajira au kujiajiri, sio kwamba ndo wanaenda kuanza, tayari wanakuwa wameshapata uzoefu kupitia mafunzo mbalimbali viwandani.
2009, we entered in the Tanzania project already 15 years. So, and we need give the more job for the local person, especially the young, just graduate from the university or college students, give them good job, because we plan the training the new students. Maybe after 2 or 3 years, will be the grow up, will be the engineer. And because Tanzania is a good country, as the infrastructure also need developing fast. So I hope after 5 years or 10 years, these students can be the engineer and the step by step go to the high level for the contribution, his value to Tanzania. And if you chance, can go to the another country, something like this. So today this recruitment is a chance, is a good chance. It's first time. I think it's not last time. Last time. Every year we will organize this Recruitment and let the student join us. Also give them good chance.